Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update kufuatia lile lile sakata. Ni kwamba kuna issue ime happen hivi karibuni kwamba kuna video nyingine zimeonyesha mambo maovu yaliyotokea siku hiyo. Hizi ni video za CCTV camera ambapo alifunguka kuhusiana na hii situation nzima si mwingine bali ni mdaku mashuhuri hapa Tanzania anayefahamika kwa jina la Sudi Brown. So ni kwamba Sudi Brown naye pia amekuja na swala lake na ameelezea vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawavijui, yani ni vitu ambavyo vilikuwa behind the scene. Ukiachana na video ambazo zimeonekana zikimuonyesha mwanadada Paula akiwa yuko na RayVanny katika gari, katika hayo mahaba na vitu vingine kama hivyo, video ambazo zimevujishwa na yeye mwenyewe RayVanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba kulikuwa kuna vitu vingine ambavyo vili happen behind the scene ambavyo amezungumzia hapa Sudi Brown. So niko hapa kwa ajili ya kudrop hiyo update. Na pia vile vile ni kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuja kutoa maoni kuhusiana na situation hii, huyu hapa si mwingine bali ni NAY wa Mitego. Yeye Nay amekuja kuzungumza kuhusiana na ile post ambayo ameiweka Harmonize siku ya leo mapema tu. Ni kwamba Harmonize aliweka post ambayo nimeshakuletea update kuhusiana na ujumbe ambao ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa anazungumzia kitendo hicho ambacho amekifanya RayVanny, na amekilaani sana. Harmonize amelaani sana kitendo hicho kwa sababu yeye pia akiwa kama mzazi ana mtoto wa kike, na pia vile vile yeye pia anahusika na familia ya sasa hivi ya Kajala kwa namna moja au nyingine, yani ni kama vile baba wa kufikia wa Paula, binti ambaye mambo haya au video hizi zinamuhusu kwa kiasi kikubwa. So ni kwamba amegusia kuhusiana na kwamba kuharibiwa kwa image ya Paula, amezungumzia pia vile vile RayVanny, amezungumzia pia vile vile Harmonize kuhusiana na issue nzima ya kwamba kitu ambacho amekifanya kinaweza kikamuaffect career yake ya mziki, na amegusia pia vile vile kwamba inaonyesha kwamba RayVanny alikuwa anataka kuzima ile issue situation ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni kutokana na couple ambayo ni mpya kati yake Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo lengo kama ilikuwa ni kuzima ile couple, ndo akaamua kufanya hivyo, basi haikuwa kitu sahihi alichokifanya, kwa sababu kwa sasa hivi kuna mashabiki ambao kidogo hawajapenda kitu ambacho amekifanya RayVanny. Kuna baraza, kuna mamlaka husika kama vile hizi sekta za kutetea haki za wanawake na vitu vingine kama hivyo, ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanyia vitu ambavyo kidogo vikachukua hatua yoyote ile kwa RayVanny. So Harmonize amegusia kuhusiana na hilo swala, na kisha baada ya kuandika mlolongo wa maelezo yote hayo, mwisho wa siku Harmonize akasema kwamba kama vile akasema kwamba anamwombea msamaha au anamtakia kila la heri RayVanny alivuke hili jambo, lakini hatujajua kwamba kama kuna hatua yoyote ile ya kisheria ambayo imechukuliwa dhidi ya RayVanny kwa hizi vitu ambavyo vimetokea. So ni kwamba kutokana na ule ujumbe ambao ameandika Harmonize, Nay True Boy amekuja kuzungumzia hili swala, ambapo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Nay ameandika kwamba RayVanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe aliyoposti. Ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi. Pimbi kabisa yatamkuta. So kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho ameandika Nay kinaweza kikawa na ukweli na pia vile vile kinaweza kikawa hakiko sahihi kwa namna moja au nyingine. Issue ambayo ameandika hapa juu kote, mimi naona kwa mtazamo wake ametoa maoni yake, yuko sahihi, lakini issue ya kuandika hapa kwamba yatamkuta kidogo haijakaa sawa. So lakini all in all ni kwamba huo ni mtazamo wa Nay True Boy, ameandika hivyo, lakini kuna watu wamekuja pia vile vile kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amekiandika hapa Nay wa Mitego. Huyu hapa anaitwa Latricia 01 ameandika kwamba alichofanya Harmonize ni kama ameishtua serikali, ila ametumia upendo. Yaani kwetu mtu kama Hamo tunamuita mnafiki msafi. Cox Wadayo amekuja akaandika kwamba Nay naye sura kama anadaiwa ada, anaonekanaga kwenye matukio ya wenzake tu, wakati yeye ana mambo kibao ya kishamba. Sudi Platnumz akaja akaandika kwamba hata RayVanny kuposti ni chuki Za kuzima ngoma ya Harmonize. Ushaelewa? Kwa huyo ni Sudi Platnumz amekuja kuandika hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba iwapo kama Nay amesema kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize, iwapo kama Nay amekuja kusema kwamba kitu ambacho amekifanya Harmonize kilikuwa ni chuki kwa Rayvanny. Ameposti ule ujumbe vile ilikuwa kama vile chuki kwa Rayvanny, lakini pia vile vile kumbuka kwamba Rayvanny tukio alilofanya na kuvujisha zile video ilikuwa lengo ni kuzima kiki ya Harmonize. Yaani ni chuki kwa ajili ya kuzima kiki ya Harmonize. Kwa hiyo ni kama vile wamelipiziana kwa namna moja ama nyingine. So huyu jamaa anahisi kama huyu Sudi Platnumz alikuwa na point hapa. Huyu hapa anaitwa Kipusa amekuja ameandika kwamba alikuwa wapi asiposti yeye ujumbe usiokuwa na chuki na wakinafiki. Kasubiri Baba P kuposti ndio anakuja kujiongelesha akwende zake. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema, huyu anaitwa Trend Kids TZ ameandika kwamba yes, nakubaliana na Nay 100%. Kuna mtu amekuja hapa akasema kwamba Nyange Family haitaki kuona mtu ana trendi, sasa acha watrendishwe na Hamo. Huyu anaitwa Ngoja Gio ameandika hivyo. Heren Caesar amekuja amesema kwamba yes, mnafiki mkubwa. I used to like Harmonize but now I see him for who he is, mjinga. Yaani amesema kwamba yeye alikuwa anampenda sana Harmonize lakini ni mnafiki mkubwa, lakini sasa hivi ameanza kumuona kwa jinsi alivyo. Kuna mtu amesema kwamba big yes kabisa. Yeah. Kuna mtu amekuja akasema kwamba mmoja Mchumali mnafiki sana. Aha. Kuna mtu amesema kwamba big no, huyo jamaa siku hizi anamwandama sana Harmonize, ikumbukwe anamtaka Sara. Sasa hivi apendezwi na chochote anachokifanya Harmonize. Yeah, of course Nay kuna kipindi aliandika posti kuhusiana na issue ya Valentine Day, Sara yuko single, kama vile alikuwa anamnyemelea kwa namna moja au nyingine. So huyo jamaa amekuja kugusia hiyo point. Kuna mtu amesema kwamba yes, Harmonize ni mnafiki sana, angekuwa tu kabisa, sasa anajifanya anakupenda sana bro na vitu vingine kama hivyo. Yeah, huu ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize, alikuwa amegusia kwamba anampenda sana Harmonize, anampenda sana Rayvanny. Kwa hiyo akawa anaendelea kuzungumzia vitu kama hivyo, ni kitu ambacho Harmonize ameandika. So huyu amesema kwamba kama anammalizia mtu malize, kama unammaliza mtu mmalize, ndio kazidi kuchochea kanikera. Huyu amekerwa na kitu ambacho amekifanya Harmonize, ni kama vile alikuwa anachochea hii issue imkute, mazito yamkute Rayvanny. Official Sabra 255 amesema kwamba mimi naona Rayvanny hajafahamu anachokifanya na ameposti kujua kwamba anaposti mpenzi wake. Yeye hakujua kama mambo yatakuwa mengi. Hebu mwacheni mkaka wa watu jamani. Huyo ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na huo ndo ujumbe ambao watu wamekuja kugusia. Lakini kuna issue ambayo amezungumzia hapa Sudi Brown ambao sidhani kama ina ukweli au ni la, lakini Sudi ameandika kwamba inasemekana eti vipande vya video kutoka kwenye CCTV ya apartment ambako tukio hili lilifanyika imepatikana na la haula. Ameandika kwamba kuna mtu au watu Segerea inawaita maskini. Steve Nyerere ingilia kati kutatua huu mgogoro. So hayo yalikuwa ni maneno ya posti ambayo imepostiwa na Sudi Brown. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.